Ndio.
Talk to me, baby.
Maunyama amekuwa ni mengi sana kwenye stage.
Mabro kama wote wa kushato.
Ni kitu kikubwa sana. Nilikupa hongera kwa hilo kwa sababu kuweza kuhandle watu wote hao na wakakusupport kitu kikubwa kinoma.
Ni kazi sana.
Wengi hawawezi. Unakuta yuko na watu wawili watatu, basi ameshinda.
Hawezi.
Na ulishanijua jinsi gani unaweza kuhandle isitoshe mpaka watu wote wanakuwa karibu yako. Umefanya show pale. Niambie vile ambavyo experience ilikuwa.
Kwanza bila hao unaoona hapa show yangu isingekuwepo, cha kwanza. Nawashukuru sana mabrother, nawapenda pia sana. Lakini vile vile show nimeandaa muda mrefu, nimefanya promotion na matangazo mengi pia. Yeah. Yes.
Kitu gani ambacho unajifunza sana kwa Nikki Mbishi?
Nikki Mbishi amenipa jina la Bibi Titi, ananipenda, ananikubali, na mimi mwenyewe ni mbishi kiaina.
Na umelipokea? Kwa hiyo amekupa hilo jina, ni rapa
Titi ni mimi ndo nimpatia jina la Baby Titi.
sure. Kitu gani tofauti na yeye kukupa hilo jina, kitu gani ambacho unakiona unique kwa Nikki ambacho huwa obviously unajifunza kutoka kwake na unaona ya
Napenda ule ubishi wake, mimi ndo naupenda.
conscious?
Japokuwa unanizingua saa nyingine, ila naupenda.
Bana tisha sana. So tuzungumzie.